Yangu, wacha mimi niseme mawili tu. Kuna jambo nilitenda hapa kanisani, hata sikumwambia dada. Kijana wangu siku hiyo alikuwa yuenda university Mount Kenya, na alikuwa pesa zote za school fees nimempatia aende. Lakini huyu mzee hapa, mzee Kalama, aliposhuhudia maneno ya gari ya pasta mpaka akaambiwa nyamaza na yule mzee, amani imetosha. Sasa pasta akawa ameshuhudia yeye school fees zake zote ameziweka kwa jengo. Hilo pia lilichoma moyoni mwangu, kasema yule mwanangu nami naenda kupunguza zile school fees nitengeneze ile gari. Na nilitoka hapa nikaenda nika mkutano mimi na yule kijana. Nikamwambia kijana, hii iwe siri ya mimi na wewe. Usimwambie mama kwamba umepunguza hii school fees, hii college fees. Na hilo nilimwambia hata kijana kama yuko hapa akizungumza hilo. Nikasema naenda kuweka betri tena nifanyie service, niangalie shida itakuwa ni hiyo, kama si hiyo, hiyo shida hiyo imeisha. Nashukuru Mungu, huyu mzee kumbe alikuwa naye amechomeka, alipofika kule yuko huko, nafikiri nilizungumza tayari hilo. Lakini point nazungumzia hapa ni mpango wa siri wa kuchukua pesa za kijana ili nitengeneze kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alifanya muujiza. Wajua, mimi nimegundua kumbe kila mmoja ana hazina amewekewa na Mungu, uko naye, lakini kifunguo ndo hakuna.
Amen. Amen.
Sasa basi, fee ya kijana nimepata, tena nimepata mlipuko mwingine. Watu wanaenda safari mwaka hata umeisha hata mwaka wa pili, lakini mimi siendi kabisa kwenda safari, sionekani kabisa. Lakini juzi tukawa tumekaa hivi tunazungumza na viongozi pale majority leader, kule Dubai bwana tunaenda mkutano. Ai, ilikuwa mzuri sana. Kaambia hata sasa hivi kuna wengine wanaenda. Nikasema mimi nashukuru Mungu sijaenda, lakini nikipata nafasi ya kwenda huko nashukuru Mungu sana. Yule mkubwa akasema, "Eh, kwani hujaenda wewe?" Mwambia mimi sijaenda, sikia wewe. Hapana. Mimi nimeenda kule, ninafikiria wewe umeenda. Mwambia mimi sijaenda. Wacha nitatoa mtu mmoja nikuweke wewe.
Amen.
Clerk wakaenda mtoa mmoja, ningewekwa mimi. Tena akawa anahakikisha kwamba je, umeenda? Umeenda? Umeleta vitu? Sasa tukaanza mgomo pale. Kuna Mungu. Ni tupu, tumetoka recess na hakuna pesa.
Amen.
Kwa hiyo tumepanga tupige kufuli tatu. Director of Finance, mlango wa speaker na mlango wa county clerk. Lakini sasa hiyo ukapangwa vizuri, tayari kampiga huyu ndugu. Kaambia ndugu, nimepata safari mimi. Ndugu yetu sana. Lakini nakutokezea, nimefanya maneno kule tufanye mgomo sisi. Hata sijui maneno hii itakuwa ama itakuwa. Huyu ndugu akasema, kumbe bado una wasiwasi. Mhubiri alisemaje Jumapili ile nyingine? Eh? Alisemaje Jumapili? Ehe. Usitishwe na kitu. Hiyo maneno iko tayari. Hata acha na hayo, wewe leta vitabu vyako hapa sasa. Nikasema mimi nakuja na mifuko 10. Nikapigiwa na director of finance, anasema kijana, tuma kopi ya passport yako sahi sahi. Pastor, kuna Mungu. Kuanzia tarehe 22 mpaka inaenda mpaka miezi miwili ijayo huko. Kwa hivyo naondoka tarehe 3 kwenda Dubai. Mungu asifiwe sana. Na mimi nikasema huyo pepo kama alikuwa yeye ndiye ananichezea, wacha nimchezee sasa hivi. Hivi leo nimeleta mifuko 20 ya simiti. Ya kwanza ahakikishe kwamba iko sawa. Lakini nasikia kuna fundi yuko hapa, namwambia pastor tutashirikiana hii gari iwe sawa.
Amen.
Na amani na mimi niende na amani.